Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Thank you so much for your great support always. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I usually appreciate so much for your great support always towards this great channel. So now, Kenyans, there is a breaking news coming in from National Assembly. Remember, there was a something happening at the National Assembly. Yet, sisi wananchi, sisi kumbe tulikuwa tumeconcentrate kupigania the justice of the late Albert Ojwang na again kupigania the justice of the Boniface Kariuki. So now the finance bill now 2025, it has been passed, meaning that the only process next is to take it to the president for the assessment. So for me, I think that this government imecheza karata yao vile walikuwa wanataka. They have played their cards the way they wanted. Because sisi wengine tukiangalia hii side ingine, kumbe hao na wanafanya vitu yao. Remember, hizi events zimekuwa zikifanyika ikifuatana because walikuwa wanajaribu kudivert the attention of the people. Remember the first one, watu waliandamana, Kukakuwa na chaos, eh? And the first demonstration, they were demanding for the Eliud Lagat to be arrested and Eliud Lagat to be impeached. Then the second demonstration, they were now demanding the justice for the Albert Ojwang. On the same demonstration where they were demanding the justice for the Albert Ojwang, another person was being shot. So remember, these events zimefanyika kama zimefuatana, zimefuatana. And this means that this government, they were trying to play their cards here. And I think their cards zimeenda vizuri the way walikuwa wanataka. Because for now, the breaking news is coming in from National Assembly telling us that the Finance Bill 2025 has been passed. And remember, there is only one clause or one clause from that Finance Bill 2025 which has been dropped. And the clause ilikuwa ile clause yenye ilikuwa inaongelelea the KRA, whereby watu walikuwa wanasema that the KRA itakuwa na accessibility ya watu about the payment na nini na nini, the M-Pesa, the banks. Hiyo clause peke yake ndo wamedrop, ama in simple terms, hiyo part peke yake ndo imekuwa dropped from the finance bill. Hizo zingine zote zetu tulikuwa tunasikia zote ziko passed, meaning that now what they are trying to do is to divert the attention of the public. Then on the other side they are doing theirs. So now hapa ni kama tumechezwa, Kenyans. Hapa ni kama tumechezwa. Na hii mchezo sasa ndio italeta shida because hawajaserve hata the justice to the family of the late Albert Ojwang. On the other side tena, ndio hawa wamepitiza finance bill even without people being involved. Remember, the last finance bill 2024 ilifanyika tu the same same way pia the way hii pia inafanya, because this one imekuwa imefichwa hadi dakika ya mwisho. Sisi dakika ya mwisho ndo tunaambiwa that imeshapitishwa, eh? And the next step is only to take it to president for assessment. So meaning that the only part of the finance bill which has been dropped is that part of the KRA, whereby walikuwa wanasema the KRA will be able to access the payments and the things and the transaction of a person. Hiyo tu peke yake ndo wamedrop, and that is the clause wamedrop peke yake from the finance bill. Remember, this finance bill tangu itolewe ilikuwa imefichwa hadi I think last week but one ndo imekuwa imetolewa in order that for you can download it and save it to your phone. But from all that time ilikuwa imefichwa, eh? Hata waliuliza the CS Treasury, the CS of the Treasury John Mbadi, na hii finance bill yenu unaongelelea iko wapi? Hapo ndio sasa alituambia that hadi uende kwa website ya the Treasury ndio upate hiyo finance bill. Na hiyo finance bill hata niko nayo hapa kwa simu. Hiyo finance bill ukiangalia vizuri iko na so many things zimewekwa ndani. Na hizi vitu zote hata ukisoma hazi make sense. Eh? Hiyo finance bill niko nayo hapa kwa simu. Anyone mwenye anaweza itaka, wewe tuma tu email, nimeweka hapo kwa email yangu iko hapo kwa description. Wewe tuma tu request nikutumie finance bill. Because you can clearly tell that this finance bill iko na vitu mingi ya kuchanganya Mwakenya. A common mwananchi hawezi soma hii finance for sure. Mimi nakupromise hii finance bill 2025 iko na so much things wameweka tu, na all things ni kama tu takataka tu zimewekwa tu ndani.
You cannot understand that thing because imenichukua so many days ku understand that finance bill, but parts zenye nimeelewa ni chache sana. That means this finance bill was meant so that a common mwananchi hata akianza kuisoma utachoka na because it has around 137 pages, around there 137, 138 pages. Na hiyo finance bill ukianza tu kuisoma tu vizuri, uteremke nao chini, utafika mahali hauelewi, because wameweka ma paragraphs, manini, ma statement, ma vitu mingi, hadi hizo ma estimates huwezi ziona vizuri. So meaning that this government is trying to play a game here, is trying to play a game here, whereby they are trying to confuse a common mwananchi in order that for them to pass this thing. And I think it has already happened because now the breaking news is coming from the National Assembly telling us that the Finance Bill 2025 has been passed. So now I think as a common mwananchi inatakana tujiite mkutano na inatakana tujue what next, because this finance bill ililetwa in a design that a common mwananchi hauwezi soma hii kitu ukaelewa. Iko na so many things ziko ndani na all of the things ni kama tu rubbish, huwezi elewa. The key points imefichwa tu hapo ndani ndani. Yeah. That finance bill niko nayo hapo kwa simu na I'm sure hiyo finance bill italeta shida because hawajaallow hata the public to see what's inside that finance bill. Ni wachache sana ndo wameona hiyo finance bill. But hata kama uko nayo utachoka kuisoma because iko so squeezed, iko na vitu mingi hadi hizo estimate hata hauwezi zisoma for sure, I promise. That finance bill is also confused, and that's why they are trying their level best to confuse the attention of the people by bringing such kind of finance bill. Iko so many crowded, iko so crowded, 137 pages. So that means that now this government, they are trying to play here a dirty game. Na hii mchezo walianza tu pale hivyo vile Ojwang's arrest. After Ojwang's arrest wakaanza tu mchezo yao hapa na pale, wanajaribu kudivert, na yenyewe wameidivert successfully. And what we can tell the government is that ndio wameponyoka yakwa, but the people will now decide what next, because wamecheza their cards na ndio hiyo their cards ime go through. So what we are waiting is that either the president will pass it or the president will return it back. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for your great support. Consider subscribing, liking, and sharing. Let's meet in another video.